Ni katika kuiangazia historia ya kweli ya msikiti Mabuluu ambapo upo katika shehia Malindi hapa visiwani Zanzibar. Lakini wengi husema ama wanaongea msikiti huu ni wa maajabu kwa sababu unaelea juu ya maji ama ni msikiti uliojengwa juu ya maji, lakini wengine wakasema msikiti huu asili yake umejengwa na majini. Kutaka kujua historia ya kweli ya msikiti huu, ungana nami mwanzo hadi tamati ya habari hii. Langu jina Ibrahim Burhan, nyuma ya kamera ni Hassan Said.
Mimi naitwa Saleh Mohamed Haji, nimezaliwa hapa hapa katika ili sehemu ya Gulioni, na toka udogo wangu nilikuwa ninakuja katika huo msikiti wa asili, na sisi chuoni tumesoma hapo hapo Gulioni.
Ndio.
Sasa ilikuwa tukitolewa tulikuwa tunakuja kusali hapa, na wazee wetu pia walikuwa wanakuja kusali hapa. Sala ya magharibi na isha palikuwa panakuweko watu pale nje katika huo msikiti wa asili. Ama msikiti huu ulikuja ukabomolewa wakati wa kipindi cha Mzee Karume. Hii sehemu hii ambayo tupo sasa hivi, hii ilikuwa ni sehemu ya bahari katika wakati huo. Na kumejengwa huku eneo la bwawani kutokana na mchanga huu au kifusi ambacho kimechukuliwa Mwanakwerekwe katika lile shimo lile unaloliona pale. Sasa ndio likatiwa hapa, na msikiti ulikuwa katika maeneo ya kulia ni kwangu huku wa zamani. Ulikuwa umeanzia katika hiyo barabara main road, umeshuka kidogo mpaka katika eneo la ile pwani bahari. Sasa palipokuja hii fikra ya kwamba msikiti ubomolewe kwa sababu ya kujengwa sehemu ya bwawani, unaona hoteli pamoja na swimming pool hizi, kwa hiyo ndo zikabomolewa. Halafu baada ya kubomolewa watu wakawa wanasikitika, kulikuwa na msikiti hapa njiani ukiwafaa wapita njia. Sasa ndipo serikali kwa kupitia Dr. Salmini akapata ufadhili, kwa sababu hii kampuni ilikuja ikawa iko Nyamazi kule inatengeneza tengeneza haya mabloki ya kuja kufunga. Hapo tena wakaja wakafunga, alafu msikiti ukawa mpya kabisa umeanzishwa. Sasa kulikuwa na fikra kwamba, ninavyohisi mimi, kwamba msikiti huu kwa sababu wakati ule 95 ilikuwa siasa imekolea kidogo na mambo ya upinzani na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo watu upande wa CCM walikuwa wanahisi kwamba tukiwa sisi ndio tumeanzisha msikiti itakuwa fikra kubwa sana, unaona, na tutapata masi ya watu. Kwa hiyo wakachaguliwa watu hapa katika watu wa mtaa wa uongoze msikiti, na baadaye tena pakaja ikawa kila mtu ameruhusiwa tena kuwa kiongozi wa huu msikiti. Lakini mwanzo hasa ilikuwa kama ulikuwa huko katika mambo ya chama hupati ule uongozi wa msikiti.
Ndio.
Ni hivyo ndio ilivyokuwa.
Sasa hivi msikiti upo chini ya umiliki wa nani hasa?
Sasa hivi msikiti upo chini ya uongozi wa umiliki wa watu wa mtaa huu wa Mbuyu Taifa na Gulioni, kwa sababu ndio sisi tunakaa hapa, ndio sisi. Yani serikali imeacha mkono kabisa. Hapo mwanzo ilitafuta wafadhili wakawa wanachangia katika kuendesha msikiti, lakini sasa hivi wafadhili hawapo. Tuko sisi tu na wananchi ndo wanachanga katika maendeleo ya huu msikiti ili kufanya kwamba uendelee.
Tumewahi kusikia tetezi kwamba msikiti huu upo chini ya mamlaka mji mkongwe, kwa maana ni moja kati ya urithi ambao umewekwa ili kuhifadhi historia.
Hiyo ndio ni kwa sababu huwezi sasa hivi kuingia wewe ukaleta ufundi wako pale katika matengenezo mpaka uende ushauriane nao wakupe mawazo, fanya hivi fanya hivi, watoe wataalamu wao waje.
Wakwambie kwamba hili linawezekana, hili haliwezekani, kwa sababu unaweza kuja ukapiga piga nyundo na nini na nini ukauvunja. Na hata hivyo, kwa ufupi tu, hapa panataka kutengenezwa njia.
Katika
Kwa hiyo tuna hofu sana wakati wa utengenezaji njia itakuwaje na msikiti huu ulivyo, kwa sababu patakuwa pana bila shaka mashindilio ya kutengeneza barabara na hivi na hivi na hivi, sijui itakuwaje.
okay,
Huenda ukatoweka, huenda
huenda ukatoweka.
sana, tuna hofu hiyo, kwa sababu eneo la msikiti litakatwa jengine kwa ajili ya hiyo utanuzi wa barabara. Tuna wasiwasi sana.
Mnapokea wageni kutoka sehemu mbalimbali kuja kusoma huu msikiti, kujua historia yake, awali ulikuwa vipi na sasa uko vipi?
Watu wanakuja, lakini wengi wanakosa ile history, alafu matokeo yake wanawaza tu, wanatoa tu mawazo yao. Kuna mzungu mmoja alikuja akasema kwamba hapa palikuwa na kanisa zamani, alafu Waislamu wakalivunja lile kanisa ndo wakajenga msikiti, wakati ni kitu cha uongo kabisa. Toka asili ni msikiti.
Kwa hiyo nataka kuniambia sasa hivi mnapokea wageni kutoka sehemu mbalimbali kuja kusoma historia ya huu msikiti.
Wanakuja na wengine wanastaajabu kwamba imekuwaje huu msikiti umejengwa juu ya maji hivi?
Kuna chochote kitu ambacho mnapata ama faida pengine wakija wanalipa pengine ushuru ili kuweza kuendeleza harakati za msikiti?
Hakuna kitu kama hicho.
Kwa ni bure.
Ni bure tu.
Kupitia mamlaka mji mkongwe kuna chochote kitu ambacho wanakusaidieni kuendeleza msikiti?
Hamna, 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 hatupati chochote. Hapa tumetengeneza mambo mengi katika huo msikiti. Kwanza ulikuwa hauna bati, tukaamua kutia bati. Kwa hiyo hapa kila mwaka tunakuwa tunafanya marekebisho marekebisho, ikiwa ndani ya msikiti, ikiwa kwa nje. Tushatengeneza sana tu. Kuna kwanza eneo hili hapa la nje hili ilikuwa halipo, hili limetengenezwa baadaye.
Nukta 9, 10, kwa nini umeitwa msikiti Mabluu?
Hapo zamani ulikuwa ukitiwa rangi ya buluu, na si huu tu uliokuwa ukiitwa mabuluu, hata pale mfereji wa Wima ule pia ulikuwa unaitwa msikiti mabuluu. Kwa hiyo kwa watu wa zamani ukisema msikiti mabuluu kidogo una confuse baina huu na ule pale. Yote ilikuwa ikiitwa misikiti mabuluu kwa sababu ya ile rangi iliyokuwa ikitiwa zamani. Hii buluu ilikuwa watu wengi kanzu zile nyeupe zinafuliwa pamoja na buluu, ilikuwa hivyo zamani. Kwa hiyo rangi zile zile ndo zilizokuwa zikitumika katika kuchanganyisha na chokaa, alafu chokaa inakuwa buluu, alafu tena wanatia katika msikiti.
Kupitia msikiti huu Mabluu kama mnavyoita wenyewe au kama ulivyoitwa tangia asili, mnapitia changamoto gani hasa kwa sasa?
Changamoto za sasa hivi nyingi na zinakera. Msikiti huu ulivyojengwa ulitolewa pamoja na sehemu hii ya nyuma yangu hii, kwamba eneo hili la huku nyuma liwe ambalo linapatia kama ujenzi, alafu utakuwa unapatia chochote katika kuendeleza huu msikiti. Kwa hiyo kuna sehemu zimekuja zikachukuliwa na watu wakasema kwamba wameuziwa, wakati hicho kitu sio kweli. Hakuna mtu ambaye ameuziwa. Kwa hiyo kuna sehemu ambazo zinadhibitiwa na watu wamesema kwamba wao wameuziwa. Hili linatukera kwa sababu katika hii sehemu kuna sehemu ambayo yetu sisi imebaki hivyo. Kwa hiyo msikiti unajipatia chochote katika kuendeleza hiyo hali. Kama sasa hivi kuna air condition humo ndani ambazo tumezipata baada ya kupata chochote kitu, unaona, kutokana na hizi sehemu za msikiti. Na halafu jingine ni kwamba si unaona kuna sehemu zile za majani zilizoota zile zinatukera pia, na tumetaka pasafishwe, maanake kama eneo la msikiti linabidi liwe safi, lakini inabidi gharama kubwa kwa sisi kuweza kusafisha eneo lile.
Kwa sababu gani?
Sisi tunaona kwamba kama ingelikuwa watu wa manispa wanajali ule usafi na mazingira, wangekuwa wao kidogo ile wanayo manpower, unaona, na kuna budget, lakini sisi hatuna budget kama hivyo ya kuweza kwamba kila baada ya muda kuweza kusafisha eneo hilo.
Okay.
Na pia hapa kuna mazingira mazuri ya samaki, kwa hiyo pia imekuwa uchafu.
Labda wape wito serikali, wape wito jamii ama Wazanzibari, wananchi kwa ujumla na dunia nzima kwa ujumla, kupitia msikiti huu sasa hivi imegeuka ni kivutio pia kwa watu wanaopita eneo hili, lakini pia kwa wageni wanaotoka nchi mbalimbali. Imekuwa kama ni historia. Historia hii ifanywe nini ili iendelee kuenziwa?
Kubwa mimi ninachohisi kwamba paenziwe kwa namna mbili, kwamba ni historia alafu ni pahali pa Waislamu kuendesha ibada zao. Kwa hiyo badala ya kutafuta kwenda pahali kwengine kwengine na wapita njia wanasali hapa sala zote takriban. Kwa hiyo ikija ikawa haupo msikiti itakuwa hasara kubwa.
Ni ukweli usiofichikana, msikiti huu kwa sasa tayari umeandikwa katika historia ya dunia. Bila shaka mengi umeyajua usiyoyafahamu juu ya ukweli wa msikiti huu. Langu jina Ibrahim Burhan, nyuma ya kamera ni Hassan Said.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.